Namshukuru Mungu. Kwa sasa hivi nina amani, moyo wangu una amani, hata na mwenzangu pia, japo sikumshirikisha, lakini naye pia naona kama vile imebadilika, sio kama pale mwanzo ulivyokuwa.
Ndio.
Sasa hivi tuna amani, amani ipo ndani ya nyumba kwa kweli. Namshukuru sana Mungu kwa kumleta huyu Shem, kwa kumleta kwangu. Na mwanzo nilivyomuona YouTube nilimtafuta na kweli amani ndani kwangu imepatikana. Kwa hiyo naomba wanawake ambao wa matatizo ndani ya nyumbani mwao wasijue tatizo linatokana na kitu gani, kama ni majina au kama ni tabia tu ya mtu. Kwa hiyo wanaweza kaja hapa Majibu 18 ili waje waulizie kama wanaendana, kama ni matatizo tu mengine, shehe anaweza akawasaidia na mambo yake akaenda vizuri akanyooka.
Si unajua sisi wengine kama hivi hatuna vitambi na kwa ngumu watu kutuamini. Wanaona wanataka vitambi, wanataka matunguli, wanataka sijui vitambaa vya marangi tofauti tofauti. Kwa hiyo akikuona huko simple anachukulia "Ah, huyu sijui vipi." Si unajua?
Ndio hivyo mtazamo wa mtu, mtu anaweza kamuona jinsi alivyo lakini akawa sivyo anavyomuhisi.
Kweli. Kwa hiyo kidogo imani imerudi
Amani ipo ndani, yaani amani ninayo kwa kweli.
nyumbani.
Ninayo amani, sasa tunaelewana, sio kama pale mwanzo tulikuwa kila mmoja na mawazo yake ndani ya nyumba. Huyu anawaza hiki na mimi nawaza kile. Sasa kuunganika kwa pamoja ilikuwa ni ngumu sana. Sababu wewe unakuwa na mawazo yako, mwenzako na mawazo yake. Sasa jinsi ya kuunganishwa kwa pamoja inakuwa ni ngumu. Lakini kwa sasa hivi kidogo namshukuru Mungu, mawazo yanaendana. Namshukuru sana Mungu kwa kweli.
Basi jambo zuri kwa sisi tunasema hata wale ambao majina hayaendani waje hapa, kwa sababu unajua sisi sio waganga, unajua eh? Na kama sio waganga, kinachofanya haya yote ni jina la Mungu. Labda sisi tulichokifanya ni utafiti kwa miaka mingi. Sasa watu wanashangaa, lakini wasishangae, hivi ni vitu ambavyo Mungu anavifanya tu mara nyingi kwa watu ambao yeye kawachagua. Basi tunashukuru sana.
Amina. Na mimi nashukuru sana kwa kunisaidia. Pia namshukuru Mungu kwa kunionyesha njia ya kufanya.
Ndiyo. Asante sana, nashukuru sana.